Za asubuhi mtazamaji wangu wa Barmedas.tv, matumaini yangu kwamba u mzima wa afya kabisa. Karibu katika kipengele hiki cha zana za watoto, ambapo kama kawaida ya kipengele hiki tunadadavua mambo mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya mtoto kupitia vitabu ambavyo vinajihusisha na masuala mazima ya mtoto wa Kitanzania. Utakuwa na mimi Haleluya Benjamin mwanzo mpaka mwisho wa kipengele hiki. Na kipindi kilichoisha tuweza kuangalia kitabu hiki hiki cha Sera ya Maendeleo ya Mtoto Tanzania toleo la pili la mwaka 2008, lakini pia tuweza kuangalia katika eneo la haki ya kuishi. Nini tamko la serikali kuhusiana na watu ambao wanatoa mimba? Tuweza kuangalia mambo mengi ambayo yanahusu maendeleo ya mtoto katika eneo zima la haki ya kuishi. Lakini kwa hii leo basi tuweze kuangalia eneo jingine katika sura ya 5 ambapo inazungumzia ubaguzi wa watoto katika jamii. Kwa sababu kuna baadhi ya watu katika jamii wanawabagua sana watoto. Akiangalia mtoto wa aina fulani anakuwa anambagua, anamtenga. Nini basi tamko la serikali kuhusiana na swala hili? Serikali inasema kwamba serikali kwa kushirikiana na asasi za maendeleo ya watoto zielimisha jamii dhidi ya ubaguzi wa watoto. Hii ni kitu ambacho serikali imeweza kukipanga kama tamko kwamba jamii kwa kushirikiana na asasi mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya watoto ziweze kuhakikisha kwamba kuna kuwepo kwa elimu ambayo hii elimu itasaidia baadhi ya watu ambao wanakuwa na ubaguzi kwa watoto. Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiona watoto hawafai, wamekuwa wakiwatenga. Nini basi kifanyike? Serikali imeweza kuona kwamba itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kuepusha kabisa swala zima la ubaguzi baina ya watoto. Mtazamaji wangu, bado tunaendelea kudadavua masuala mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya mtoto kupitia kitabu hiki hiki, lakini tukiwa tunaangazia zaidi katika eneo la ubaguzi wa watoto, kwa sababu kuna baadhi ya jamii ambayo bado inabagua watoto. Nini basi tamko ambalo linaweza kutolewa na sera hii? Tamko lingine linasema kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iweke mazingira yatakayohakikisha kuwa ubaguzi wa watoto hasa walemavu unatokomezwa kabisa. Kwa hiyo swala hili ni nzuri kabisa, ambayo ni mipango mikakati au matamko ambayo yameweza kutolewa kwamba ili kuhakikisha kwamba ubaguzi miongoni mwa watoto unatoweka, ni kwamba serikali kushirikiana na wadau mbalimbali tuweze kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba ubaguzi wa walemavu unaondoka. Mtazamaji wangu, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya tabia hii, kwa kweli si vizuri kabisa. Unapombagua mtoto anakuwa anajisikia vibaya, anakuwa anahisi kama vile amekuwa mnyonge, hafai katika jamii. Na ndio maana basi tamko hili limeweza kuhusiana na moja kwa moja serikali nini cha kufanya, lakini pia wadau mbalimbali, lakini pia hata jamii tunaweza tukashiriki kuondoa ubaguzi miongoni mwa watoto ambao wana ulemavu mbalimbali. Lakini pia tamko lingine la sera hapa linasema kwamba serikali za mitaa na wadau wa maendeleo wasaidie kuondoa mila na mitazamo potofu inayoendeleza ubaguzi wa watoto. Kwa kumbe bado kuna changamoto, kuna baadhi ya watu ambao wana mila na tamaduni ambazo hazifai, vitu potofu bado vinaendelea katika jamii yetu kuhusiana na masuala mazima ya watoto. Kuna baadhi ya watu ambao wanakeketa watoto. Tuzungumzie hapo. Kuna watu ambao wanakeketa watoto, wanawatenga kwa sababu unakuta ni mkoa fulani ni tamaduni zao, lakini mkoa mwingine watoto wakeketi. Kwa hiyo mtu anakuwa anajisikia vibaya, mtoto kama wa kike anakuwa yeye anakeketwa, akienda shuleni kuna mwingine ambaye hajakeketwa. Kwa hiyo ni kumbagua. Kuna baadhi ya watu ambao labda watoto wa kike wanapelekwa shule, watoto wengine maeneo mengine watoto wa kike na kiume wote wanapelekwa shule. Kwa hiyo ni ubaguzi ambao upo katika jamii yetu. Kwa hiyo basi tunatakiwa tukifanye sisi kama wanajamii, serikali na wadau mbalimbali ambao wanajihusisha masuala mazima ya watoto, tuhakikishe kwamba tunashiriki kikamilifu kuondoa ubaguzi dhidi ya watoto. Achia mbali walemavu peke yake, wapo pia watu wengine ambao ni wazima kabisa, japo ulemavu si ugonjwa. Wapo wengine ambao hawana pungufu wote ambao unaweza kaangalia hivi ukaliona, lakini pia wanabaguliwa. Mfano watoto wa kike, wengine wanapelekwa shule, wengine hawapeleki. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo zipo, na ndio maana basi kitabu hiki kimeweza kuelezea masuala mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya mtoto, jinsi gani ya kumnusuru mtoto. Tumeweza kuangalia kwamba matamko ya sera. Sera hii ipo imeandaliwa kabisa kwamba kuna kitu hiki na hiki na hiki ni changamoto. Hasa nini tamko la sera? Tumeweza kuona kwamba tunatakiwa tushirikiane ili kuondoa swala zima la ubaguzi miongoni mwa watoto. Mtazamaji wangu, kufikia hapa sina ziada katika kipengele hiki cha zana za watoto, ambapo hii leo nilikuwa na muendelezo wa kitabu hiki cha Sera ya Maendeleo ya Mtoto wa Kitanzania toleo la pili lililotoka mwaka 2008. Ulikuwa na mimi Halila Benjamin, asubuhi